At the end of the day pia ina affect masomo ya mtoto.
Idadi kubwa ya Wakenya na wasichana Pokot Kaskazini huwategemea wanaume kwa mahitaji yao yote, hali ambayo inaonekana kuchangia katika uhaba wa rasilimali katika eneo hilo ambalo hutegemea sana ufugaji. Changamoto nyingine inayowaathiri ni umaskini unaosababishwa na idadi ndogo ya watu walio na elimu ya kutosha, waathiriwa wengi wakiwa ni wanawake.
Chi kitangeng manyoni le yotune jajir ki buno pam nagi.
On this day, on this International Day for Rural Women, we must recognize the importance of empowering these women. It is crucial to provide them with equal access to resources, education, and economic opportunities. Empowering rural women can drive change and contribute to building more resilient and sustainable community. Efforts to improve rural women's lives are not just a matter of gender equality, they are essential for achieving the Sustainable Development Goals. When rural women thrive, communities prosper.
Changamoto ngine kwa kijiji yetu, watoto wengi haendi shule, anaendanga kidogo kidogo kupika class 3 class narudi lakini wamama akijaribu kurudisha mtoto, lakini upande wa wazee bado ni useless, hawezi rudisha mtoto. Mtoto akikataa shule wazee na achanga mtoto hivyo. Wamama anapambana tu kurudisha watoto na pesa yao ya mboga.